Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube yako pendwa kabisa inayokupa update mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya nchi. Hii ni chaneli pekee inayokupa update zenye ubora kwa 100% kabisa. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Kimsingi pia tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nenda andika Mangala TV kisha tu follow. Unaweza rudisha comment yako hapo chini ukatuambia unatupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa mkoa gani. Utakuwa umetisha kabisa, umefanya jambo kubwa na lenye maana. Sisi ndio YouTube pekee tunayekupa update zenye ubora kwa 100% kabisa. Kutoka katika studio zetu Kigamboni jijini Dar es Salaam, moja kwa moja tuna mchambuzi wetu mahiri Bwana Hija Salum ambaye yeye atakwenda kutuambia namna gani timu zote mbili zimejiandaa. Hapa nazungumzia sasa Da Yanga African, maandalizi yake, nani atakosekana katika mchezo wa leo, nani yupo, kuona namna gani timu zetu zilivyojipanga kwenda kuhakikisha wanakwenda kumaliza dakika 90 kwa ushindi mkubwa. Mchambuzi mahiri wa soka Hija Salum, karibu kwenye kipaza sauti cha Mangala TV. Wa Tanzania wanataka kukusikia.
Ya kikubwa leo hii na jambo kubwa ambalo linasikitisha, Dar es Salaam Yanga Afrika inaenda kumkosa golikipa wake bora kabisa Djigui Diarra na mchezaji wake mahiri kabisa wa kimataifa Maxi Mpia Nzengeli. Huu ni muhimili mkubwa sana na hawa ni wachezaji wakubwa sana. Kukosekana kwa wachezaji hawa wawili ni jambo la kusikitisha katika kikosi cha Yanga na ni jambo la hudhuni mkubwa sana kwa sababu tayari mpaka hapa sasa hivi ni kwa sababu ni jambo la ghafla zaidi kutokana ni leo asubuhi hii ya leo ndo taarifa hizo zinapatikana. Kwa hivyo wachezaji kama hawa, unamkosa Djigui Diarra, unamkosa Maxi Mpia Nzengeli ambao wao ndo wachezaji katika michezo kadha iliyopita hapa nyuma wenye impact kubwa ya ushindi katika mchezo yote iliyopita. Sasa leo hii unakuja kuwakosa katika mchezo mkubwa zaidi barani Afrika, ni mchezo wa kimataifa. Hapa kuna kuwa na maswali mengi, lakini yote kwa yote ndio ishatokea. Kwa hivyo Yanga anakwenda kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Yanga anaenda kuathirika kwa ukubwa zaidi kwa sababu tayari hata mentality ya wachezaji wengine tayari kisaikolojia tayari yani unakuta washaharibika. Sasa kocha ana kazi kubwa ya ziada kuwatengeneza wachezaji saikolojia, bado watengeneze wachezaji kitaktiko, yani kiufundi zaidi, ili mradi waende kupata matokeo dhidi ya El Merreikh. Lakini bado pia awatengeneze uongozi, utengeneze confidence ya jinsi gani wanaenda kupambana na opponent ambao wanakutana naye leo hii. Maxi Mpia Nzengeli anapata injury katika mazoezi, lakini ilifahamika kwamba leo anaweza akahusika, lakini mpaka asubuhi ya leo inapatikana taarifa kwamba Maxi Mpia Nzengeli anashindwa kuhusika katika mchezo wa leo, lakini vile vile pia Djigui Diarra na yeye pia atashindwa kuhusika katika mchezo wa leo. Ni jambo la kusikitisha kiujumla. Kikubwa tuiombee Yanga ifanye vizuri, lakini haya ni jambo la kusikitisha zaidi.
Yes, ubora wa golikipa Diarra ndio unakuwa unamwaga maamuzi ama matokeo ya Da Yanga African. Kukosekana kwake hii leo Da Yanga African, nini watakimisi kwa golikipa huyu? Magolikipa wako wengi, lakini Diarra is the best.
Golikipa Djigui Diarra, ukiangalia hata msimu uliopita mpaka Dar es Salaam Yanga Afrika inatoa kikombe cha ligi, inaenda kucheza fainali ya shirikisho, CAF, ni CAF ya kombe la CAF la shirikisho la bado pia Azam Federation. Kwa hivyo ni kipa bora zaidi, lakini vile vile pia ukiangalia sawa kuna makipa pale, kuna kipa kama Metacha Mnata bado pia Abu Taribu Msheri, lakini bado hawawezi kufikia ubora wa Djigui Diarra.
Hata ukiangalia ni mzoefu na ni kipa bora kabisa barani Afrika katika michuano ya shirikisho. Kwa hivyo yote kwa yote kuiombea Dar es Salaam Yanga Afrika ushindi kivyovyote vile, wapambane hata kama watawakosa wachezaji hao mihimili, lakini wapate ushindi kivyovyote vile. Ukimwangalia pia Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji bora tangu wajiunge na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, ameonyesha impact kubwa sana mpaka timu yenyewe kupata ushindi. Ukizungumzia michezo kadha alocheza mpaka sasa hivi Maxi Mpia Nzengeli ni kiungo mchezeshaji ambaye ni anayesafa uwanja mzima, anaonyesha na kitu kikubwa, ana uwezo wa kushinda, ana uwezo wa kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hivyo unamkosa mtu kama huyu mkabaji, ana uwezo wa kushinda, ana uwezo wa kutengeneza nafasi za magoli, ni kitu kikubwa sana ambacho umeweza kukipoteza katika nini, katika timu. Kwa hivyo yote kwa yote Yanga imepata pigo. Kwa hiyo tuiombee Dar es Salaam Yanga Afrika ifanye vizuri katika mchezo wa leo.
Tuiombee Dar es Salaam Yanga Africa ifanye vizuri katika mchezo wa leo. Kikosi cha Dar Yanga African kimekuwa ni kikosi bora kweli kweli katika misimu hii. Maingizo ya wachezaji wapya yamekuwa yakisaidia timu, lakini uwepo wa Maxi Nzengeli, mmoja ya mchezaji ambaye amekuja kuwa na muhimili mkubwa kweli kweli, kukosekana kwake kisaikolojia, hii inaweza kuimaliza ama kuitafuna Dar Yanga African, kwa maana sasa hivi tunajua jina kubwa likiimbwa ni Maxi Nzengeli, kwa maana pia ametoa ile tuzo ya mwezi kama mchezaji bora wa ligi ya ndani NBC Premier League.
Kwanza akiwepo mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, akiwepo mchezaji kama Djigui Diarra uwanjani, wana Yanga au wananchi wenyewe kama wanavyojiita wanakuwa na imani kubwa na yenye kutosha kabisa dhidi ya mchezo ambao wanaofanyaje wanaocheza. Michezo iliyopita akiwepo Maxi Mpia Nzengeli, akiwepo Djigui Diarra, kunaonekana uwezo mkubwa, yani kuna kuwa na ule uaminifu mkubwa kwamba timu leo inapata matokeo. Leo hii unapata taarifa kwamba Maxi Mpia Nzengeli anakosekana Djigui Diarra. Tayari kunakuwa na pengo kubwa sana. Hata mimi leo hii nasikia labda tufanye mfano, labda leo hii tukitoka katika masuala ya kimichezo, tupo hapa labda mimi na wewe studio, alafu nataraji kuja studio kwenye kufanya kipindi, alafu naambiwa Mangala hatakuwepo. Tayari mimi tayari kwangu inakuwa pigo, nishakuwa na pengo. Kwa hivyo hata Yanga ndo inavyowakuta, wanaonekana da, hii sasa ishakuwa changamoto kwa upande mmoja, kwa namna moja ama nyingine. Ila kikosi cha Yanga ni kikubwa, tuwape moyo wachezaji, tuwape moyo uongozi, tumpe moyo kocha, angalia wachezaji wengine jinsi gani watakawatengeneza, atatreat na wenyewe wajiunge katika kikosi ili mradi wafanye vizuri katika mchezo wa leo.
Yes, huyo ni Hija Salum. Mimi niseme asante.